Kuzungumza ama kuchangia kwa hayo yanayoendelea kwa mambo ya uongozi na uchaguzi na vile tunaweza endelea kama taifa, kama county, kama wadi, kama sub-counties.
Aha. Naam.
Niseme nimesikia hayo mwenzangu anayoyachangia, lakini niseme hayo yote tunasema yanaweza kuwa ni mambo mema, lakini tumuuzishe wananchi wa Kenya. Tusikae tufikirie tuseme watu wataketi mahali ati waseme kwa niaba yangu ya kwamba huyu ndiye ataenda kuongoza, huyu ndiye anayefaa. Hayo mambo anayosema yanaweza fanywa kipingine, lakini mwananchi wa Kenya awe ako katikati ya yale yanayotendeka na sauti yake inasikika na si kusikika ndiyo inatendeka. Kuangazia maneno ya ufisadi katika taifa letu, tuseme kitaifa, tuseme kama county ama whichever level, hiyo inaweza shughulikiwa kwa sababu tuko na mashirika ambayo hiyo ndio kazi yao ya kuifanya mchana, usiku, kila wakati. Ikiwa kuna mtu hajafanya jambo lake, huyo ndio tunapaswa kufuata. Tujue ya kwamba huyu anapaswa kuangalia Mwangangi asikuwe mwizi, akiwa ni seneta, ni mwakilishi wa wadi, ama ni mbunge, ama ni mfanyikazi wa umma. So ikiwa kuna kitengo fulani cha umma ambacho hakijafanya kazi yake, hiyo tusiseme ni Wakenya ama tuseme viongozi wote ni wako vile, hapana. Hiyo ni vizuri tuangalie. Na nirudi kidogo kule Machakos ambao niko pale kama naibu gavana, na kuna jambo lilitendeka jana. Mi naweza sema ya kwamba kulikuwa na kutofautiana katika county assembly kwa sababu ya spika. Kuna wale wanasema aende, kuna wengine wamesema asiende, na wakati hayo mambo yaendelea, mi naona kuna siasa ambazo zimeingilia, sababu ukiona vile watu wanafanya, kuna wale wanataka kupitia kwa wakilishi wa wadi. Na niseme jambo la kutoa kiongozi yeyote katika county, tuseme gavana, naibu gavana,
Naam.
kama viongozi katika county assembly wa committees, kuna ule utaratibu unapaswa kufuatwa na hakuna haja ya watu kupigana, kwa sababu mnapigania nini?
Mwangangi.
Uko katika uongozi, lazima ujiulize ulichaguliwa kwenda pale kufanya nini, na ndio unaendelea kufanya.
Naam.
So kulikuwa na hiyo tofauti ya kimawazo, ikafikia mahali watu wa kufanya ile walifanya, na nafikiri hiyo tunaishughulikia at the county level. I think it should not be much, much of an issue because tukifanya hivyo yule anaenda kuumia ni mwananchi, yule anapaswa kuwa anafanyiwa maendeleo na serikali ya county.
Aha. Naam.
Yeah.
Mwangangi, labda tu kabla sijakuruhusu kuondoka, hao ambao wanasema ya kwamba wanataka kumbandua spika, na huyu ndiye atakuwa wa pili baada ya yule wa kaunti ya Turkana kuondolewa madarakani, labda sababu zao ni zipi? Na sasa kwa sababu umeahirisha vikao vyenu, basi mtavirejelea lini?
Kwanza wako na sababu mingi. Kwanza wanasema akona shida na utendaji kazi wake.
Aha.
Wanasema mwaka wa kwanza kukawa na bajeti ambayo ilikuwa na mipango ya maendeleo, hakuna hata moja imeendelea. Wanasema wakati mwingine kumekuwa na function ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa amehudhuria.
Naam.
Yale matamshi spika alileta pale ni matamshi ambayo yalikanwa sana hata katika kitaifa, kwa sababu yeye alizungumza kama kwamba wawakilishi wadi waongezewe fedha, sijui nini, vitu mingi, ikawa it is like a shame to the County Assembly of Machakos.
Alright.
Lakini ukiangalia sana sana yale wanazungumzia mambo ya mambo ya utendaji kazi. Hiyo tu peke yake ndio wanaona wanazungumzia na ndio wamempeleka. In fact, kama saa hii tunapozungumza kuna miswada mbili iko katika mbele ya assembly ya kutoa yule speaker. So mambo ndio hayo, lakini nafikiria ingeachiwa assembly waongee wao wenyewe kwa wenyewe, nafikiria tungefika mahali tumefika jana, lakini kwa sababu ya siasa aidha za kaunti ama za kitaifa, unapata milengo fulani watu wanachochea, wanataka kuchochea wawakilishi wadi fulani, ndio unaona vitu kama zile zinaenda kutendeka.
Naam, nafasi hiyo ulio Mwangangi, hisia zako ni zipi? Je, unadhani ya kwamba sababu zao za kumtaka spika wa kaunti hii kubanduliwa ni halali au zinafaa? Natumai ya kwamba pia umekuwa ukihudhuria vile vikao vya kaunti, vya bunge la kaunti ya Machakos. Msimamo wako ni upi? Je, unadhani ya kwamba hajakuwa mchapakazi au utendakazi wake una hitilafu?
Kwanza niseme ya kwamba hii ni mara yake ya tatu ama ya nne kutaka kumbanduliwa.
Naam.
Ya kwanza walitaka kumbandua, gavana akaingilia yale mambo, akawaita wote, wakaketi chini, wakazungumza, wakasema ya kwamba tunataka utulivu, tunataka tufanye kazi na kidada kidugu, tukiwa pamoja ndio wananchi wale waliotuchagua wasione ya kwamba tumeenda kupigana, tunapeleka matakwa yetu mbele. Ya pili vile vile akawaita kwanza hata wawakilishi ward karibu hata waondoke kwa mkutano ya gavana, kwa sababu walikuwa wameamua wote karibu wote 99% walikuwa wamekubaliana huyu spika aende. Sasa hii ya tatu wamesema tukae mbali. Sasa tu, na ndio naona mambo imefika mahali imefika. Sasa msimamo wangu binafsi ni kwamba ni lazima tuwajibike kama wafanyikazi wa umma.
Naam.
Kila mtu ukiwa unajua kuna jambo unapaswa kufanya, tafadhali fanya. Ikiwa ni jambo ambalo linamhusu mwananchi wa Kenya na unamshughulikia, wakati ufanye hiyo kazi, unajua unawaumiza wananchi wa Kenya.
Naam.
Hiyo maendeleo wawakilishi ward wanayozungumzia kule Machakos si maendeleo ambayo itamnufaisha spika ama wawakilishi ward. So mi nafikiri ikiwa kuna watasikizana sawa, ikiwa ataenda hata yule atakayekuja ahakikishe ya kwamba ametenda kazi vile inatakikana kutendwa na vile katiba yetu ina wadirect sisi kutendea wananchi kazi. Kwa hivyo kama mimi sina msimamo wa kusema kwamba aende asiende, kwa sababu mimi sikai katika the county assembly. Ile mimi ni maoni yangu ni at least tunaendelea kuzungumza ya kwamba kukuwe na amani na yayo yote wanatenda whether
Naam. Mwangangi, la mwisho tu kabla hujaondoka tafadhali. Mwangangi Waringa anasema ya kwamba kama taifa tumekuwa na matatizo ya ufisadi hapa, hata unachokitaja kwa sasa hivi ya kwamba kuna mirengo miwili ambayo inazozana pale, msingi pale pia ni masuala ya kifisadi. Hivi unadhani kama taifa kuna mahali tutafika itakuwa ni kutakuwa na uwezekano wa kiongozi au mwanasiasa kufanya kampeni bila ya kuwahonga wale wapiga kura?
Tunaweza tafuta suluhisho. Kwanza niseme mimi kama mtu ambaye amesomea sana maneno ya international development, international studies na nimei practice for some years.
Naam.
Nafikiri hakuna nchi duniani imeendelea bila kuenda mfumo wa kidemokrasia, bila wakuwa kumuhusisha mwananchi, bila wananchi wanaweza changia hata kumtoa kiongozi yoyote akiwa kwa uongozi na ikuwe ni rahisi ikiwa afanyi kazi.
Aha.
Nafikiri tusiwanyime wapiga kura hii nafasi yao kusema huyu ndiye tunataka atuongoze. Na niseme ya kwamba wakati tunasema kuna ufisadi katika kaunti, katika kitaifa, I think it is the structure and there is also the issue of historically tumekuwa tukifanya mambo na Hadi wa leo kuna watu wanafikiria rais ndiye kila kitu, ile hali bajeti inafanyiwa bungeni.
Naam.
Kuna watu wanajua tutaenda kupiga magoti tumuombe rais ndio aseme hii ikuje itendeke, ili hali hiyo maneno inafanyiwa mahali pengine.
Mhm. Mhm.
So I think tunahitaji tufanye ile naweza kusema kimombo civic education, watu waelewe ni nini wataitisha kwa nani na nani anapaswa kufanya nini. Kila kitu si rais, kila kitu si gavana. Unaweza ipata kupitia kwa njia ingine. You can even do a petition to National Assembly ama to the County Assembly, na hilo jukumu unayo itashughulikiwa, kwa sababu wawakilishi wadi na kwa mfano ikiwa ni county na kwa ikiwa ni serikali kuu, wabunge watakuja mahali pale wakiwa na maofisa wa serikali, na hilo jambo litashughulikiwa.
Mm.
So inafaa kupitia kwangu, inafaa tuangalie ni nini haswa imekosa. Na jambo lingine, wakati nimesema structure, na utapata ya kwamba kwa sababu rais anawachagua watu wengi, mawaziri, makatibu wa kudumu, senior officers in the government, unapata ya kwamba ni kama hao watu, kwa sababu he is the appointing authority, unapata ya kwamba anaweza tishia kuwafuta wakati anataka jambo fulani ifanyike, hata kama hilo jambo si halali.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuangalie vitu kama hizi, lakini si kusema ya kwamba tutoe maneno ya uchaguzi. Pia tuangalilie, tusiwe ya kwamba wale watu wanachaguliwa katika taifa letu ni wale tu wako na fedha, wale watu wako na financial muscle, those who can buy their way into leadership. Hiyo lazima tuangalie, na hiyo si kumaanisha watu wachache ambao hawajachaguliwa na yeyote waketi mahali ati wa interview watu.
Mm.
Maybe all the candidates wale wanahitaji kuchaguliwa, maybe they subject themselves, and they subject even to date. We subject ourselves before we get elected to Ethics and Anti-Corruption Commission. We go to KRA for that form, compliance form. We go to higher education.
Mm.
So I think we need to strengthen these mechanisms so that we are able to sort out anybody who is maybe tuangalie sasa maneno ya uongozi, tuangalie huyu mtu other than kuwa competent, kama kuwa qualified academically, nini nyingine tunaweza angalia ndio tuweke pale tuone ya kwamba watu wetu at least wamepata wale viongozi haswa wataenda kuwafanyia kazi.
Naam.
Lakini tuhakikishe ya kwamba mwananchi wa Kenya, mpigaji kura, ako na hiyo idhini, ako na hiyo ruhusa ya kwenda kupiga hiyo kura na kuamua ni nani atamuongoza kipindi cha miaka ile ambayo itakuwa.
Ehe. Naam. Ehe.
Ikiwa ni 5 ni hii 5 sawa, ikiwa itapunguzwa sawa, ikiwa itaongezwa pia sawa.
Naam. Asante sana Francis Mwangangi kwa kutenga muda na kuja kuzungumza nasi kwenye kipindi hiki cha.